Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tena tunakuwa tunakutana kwa ajili ya mazungumzo. Kumbuka kwamba tuko katika siku 5 za mazungumzo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Tunazungumzia Roho Mtakatifu, yaani nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini katika ulimwengu huu tulionao sasa. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukizungumza mazungumzo haya na siku ya leo basi ni siku ya tatu ambapo tunaendelea. Niombe radhi tu kwa ile siku ya kwanza na siku ya pili kumekuwa na shida ya sauti, lakini naamini umeokota okota vile ambavyo vilikuwa vinasikika vizuri. Naamini Roho Mtakatifu atazidi kukufundisha na kukufundisha zaidi na zaidi. Basi siku ya leo tuendelee. Tuendelee, na kabla ya kuendelea, hebu hapo ulipofunga macho tuweze kumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu ambaye huachi kuachilia maarifa yako katika hekima na ufunuo wote. Mungu uliye mfalme, kwa sababu unapenda tukujue wewe. Unapenda Mungu uliye mfalme tukufahamu sawasawa, ili imani zetu ziweze kukua. Mungu uliye mtakatifu, ili tuweze kukamilishwa katika kanisa lako, ili tuweze kutenda kazi yako na tuweze kujenga ufalme wako. Mungu uliye mfalme, asante kwa ajili ya neno ambalo unakwenda kutufundisha siku hii ya leo. Ni wewe ukatukuzwe, ni wewe ukainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunajifunika kwa damu yako Yesu Kristo, damu yako ikatunenee ulinzi katika mitandao yote. Damu yako Yesu Kristo ikatunenee ujasiri wa kunena neno lako katika hali ya usahihi. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu, akajifunue yeye na kujidhihirisha yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu Kristo kwa kuwa uko katikati yetu, maana umesema walipo wawili watatu kwa jina lako, wewe upo katikati yao. Hivyo ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu kwa kuwa uko katikati yetu. Katika jina la Yesu, katufundishe, katufunulie maandiko tuweze kuelewa. Fungua akili zetu ili tuweze kupata ufahamu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Katika siku mbili zilizopita tumemzungumzia sana Roho Mtakatifu. Yeye ni nani? Tukasema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu maandiko pia yamemsema kuwa ni Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu pia ni nguvu ya Mungu, na Roho Mtakatifu katika maandiko yamemzungumzia kama maji ya uzima, maji yaliyo hai. Basi nafikiri kwa wale ambao mtakuwa hamjaangalia ile sehemu ya kwanza, ninakushauri tu kwamba katika hekima ya kawaida ni bora ukaanzia kule ili uweze kuelewa tulikotoka na uweze kuunganisha na kile ambacho tunazungumza leo ili uweze kupata ufahamu zaidi. Ukianzia hapa katikati unaweza ukajichanganya na unaweza usipate kile kitu ambacho tumekikusudia ili uweze kukipokea na uweze kumfahamu Roho Mtakatifu kwa kadri jinsi ambavyo anataka ajifunue kwako. Kwa sababu tunapomzungumzia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana tabia ya kujifunua kwa mtu ambaye amemjua na anakuwa na kiu ya kutamani kumjua zaidi, huwa anajifunua. Kwa maana hiyo, kila mmoja huenda akapokea kwa namna yake, akachukua kilicho cha kwake katika haya tunayozungumza, na Roho Mtakatifu akajifunua katika hicho ambacho unakichukua. Kwa hiyo ni vyema ukaanzia basi katika mazungumzo yetu ya siku ya kwanza na ya pili ili uweze kuelewa. Siku ya kwanza na ya pili, kama nilivyosema, tumemzungumzia Roho Mtakatifu, na mahali ambapo tuliishia kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kila mtu, ili mradi tu huyo mtu ana kiu naye na amemwamini Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba kila aliyemwamini Yesu Kristo lazima awe na Roho Mtakatifu ndani yake, maana pasipo Roho Mtakatifu ni ngumu sana kutembea katika imani ya kumwamini Yesu Kristo, au niseme ni ngumu sana kutembea katika wokovu. Umenielewa? Kwa maana hiyo ni kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Roho Mtakatifu sio wa watu fulani au sio wa kundi fulani tu na wengine kwamba hawatakiwi kuwa na Roho Mtakatifu, na kwamba Roho Mtakatifu sio kwamba anatenda kazi ndani ya watu wa dhehebu fulani tu na dhehebu jingine hatendi. Hapana, Roho Mtakatifu ni wa kila mtu, maana Yesu Kristo alivunja kile kiambaza ambacho kilikuwa kinatutenga. Hapo mwanzo sisi wa mataifa tulikuwa hatuna hiyo ahadi kwa sababu tulikuwa hatuna Mungu.
Mungu wa Waisraeli alikuwa sio Mungu wetu zamani, kabla ya Agano Jipya. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja, ni kwamba alivunja hicho kiambaza, maanake aliondoa ile torati, aliondoa ile hali ya kwamba mtu kuonekana kuwa anafaa kwa kutumia torati, bali aliweka kwa njia ya imani. Maanake ndio maana kila anayeamini anatakiwa mpokee Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi ambayo Mungu aliahidi kwamba atatuletea, ni msaidizi wetu. Umenielewa? Ni msaidizi ambaye yupo kwa ajili ya kutusaidia kwenye maisha ya hapa duniani, namna ya kutembea na kudumu katika zile hali zote ambazo mwamini anatakiwa adumu nazo na awe nazo. Siku ya leo basi nitapenda tuweze kuendelea zaidi. Tuendelee zaidi katika mazungumzo yetu. Siku ya leo kumbuka, tunaendelea kumzungumzia huyo Roho Mtakatifu, huyo huyo tunaendelea kumzungumzia, na siku ya leo nitapenda sasa tuingie katika kitovu halisi cha mazungumzo haya ambayo tulionayo, kwamba yanayotokana na somo ambalo linasema nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwamini. Nimesema toka mwanzo kwamba ninapozungumzia nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ninazungumzia matokeo. Matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, ni nini kinatokea katika maisha yako? Ni nini kinatokea ndani yako na nje yako? Yaani maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini. Ni nini kinachotokea baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako? Kwa nini nimetumia neno nguvu? Maanake wengi nimeona wameniuliza sana kwamba hivi, madam, kwa nini lile somo umelipa nguvu? Kwa nini usingeenda tu direct kwamba matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Nimetumia neno nguvu kwa sababu haya matokeo yanasababishwa na nguvu. Umenielewa? Yanasababishwa na nguvu. Haya matokeo yanasababishwa na nguvu inayofanya kitu ndani. Baada ya ile nguvu kufanya kitu ndani, hicho kitu ndipo kinapokuja kudhihirika. Maana yake ni kwamba matokeo ni sababu au nyuma yake iko nguvu. Maana yake tunayoiongelea sasa sisi ni ile nguvu iletayo matokeo. Unaona? Ile nguvu iletayo matokeo ndiyo ambayo tunaizungumzia, na tumeona katika maandiko kabisa kwamba hiyo nguvu iletayo matokeo ndani yetu, inayosababisha hivyo vitu ndani yetu kiasi cha kwamba vinakuja kuleta matokeo fulani ambayo tunakuja kuyaona sasa kwa macho, au tunayaona katika maisha yakionekana, au tunaanza kuyaona katika hali ya imani. Basi hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Umenielewa? Sasa naamini hapo utakuwa umenielewa. Hebu ngoja tuendelee. Sasa leo kama nilivyosema, tuingie sasa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, unapojaa ujazo wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu huko ndani inafanya nini? Umeelewa? Inafanya nini? Kiasi cha kwamba imekuwa ni muhimu sana. Kama tulivyoona katika sehemu ya kwanza, tuliona kwamba hivi Yesu Kristo amezungumza sana habari za huyu Roho Mtakatifu kwa msisitizo mkubwa, kiasi cha kwamba akisema sitawaacha nyinyi yatima. Maanake ni kwamba akiondoka na asipokuja Roho Mtakatifu, maanake tutakuwa kama yatima, tutakuwa watoto yatima. Mtoto yatima hawezi kujitengenezea yeye mwenyewe maisha. Maanake mtoto yatima ni mtoto ambaye hana wazazi, ambaye wazazi wote, alafu pia hana uwezo wa kujitengenezea maisha, hana uwezo wa kujitafutia, hana uwezo wa kufanya kitu chochote, hata kufanya maamuzi. Huyo ni mtoto yatima. Lakini mtu mzima yeye haitwi mtoto yatima. Amen. Kwa hiyo basi, anafanya nini Roho Mtakatifu akiingia? Akiingia ndani yako, Roho Mtakatifu anafanya nini? Cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, yako mambo mengi. Unaona? Yako mambo mengi ambayo yanafanyika Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu. Au nianze kwa kusema hivi, Roho Mtakatifu hajaachiliwa hapa duniani na kuja kufanywa kukaa ndani ya mtu bure bure. Unaona? Hajaachiliwa hapa duniani na kuja kukaa ndani ya mtu tu ili tu afanye makazi akae huko ndani. No, Roho Mtakatifu Yesu Kristo alimwachilia kwetu akiwa na mission. Amepewa mission, au niseme kwamba amepewa kazi, amepewa kazi maalum, au niseme kwamba amepewa kazi maalum, kazi ambazo anazifanya. Na maandiko yameweka wazi kabisa kwamba huyu Roho Mtakatifu anayo kazi. Yesu Kristo alisema hivi katika Yohana 14 mstari wa 26.
Alisema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tunaona kwanza kabisa Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Anatusaidia nini? Anatusaidiaje? Anatusaidia kivipi? Anasema atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Umeona? Atatusaidia yote na atatufundisha yote na kutukumbusha yote ambayo Yesu Kristo amefundisha. Lakini ukiangalia Yohana 16 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi, lakini yeye atakapokuja, Roho huyo, Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Tunapata kitu kingine kwamba atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Anasema kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Tunapata kitu kingine kwamba atatupasha habari, maanake atachukua habari kwa Baba, atatupasha habari, lakini pia kazi yake nyingine ni kutupasha habari ya mambo yanayokuja. Umeelewa? Kutupasha habari ya mambo, atatupasha habari mambo yanayokuja. Tunapata kazi nyingine hiyo ya Roho Mtakatifu. No, lakini ukisoma tena Yohana 15 mstari wa 26, Yesu anamzungumzia huyo Roho Mtakatifu hivi, anasema lakini ajapo huyo msaidizi, anarudia tena, ni msisitizo, msaidizi. Anasema nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kazi nyingine Roho Mtakatifu ni kumshuhudia Yesu Kristo ndani yetu na kwa watu pia. No, kumshuhudia katika kanisa, kumshuhudia ulimwenguni, hiyo ni kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu hakuachiliwa tu duniani ili aje tu akae na sisi au aachilie zile karama tu zile, naona aponye ya nini, matendo ya miujiza, sijui nini, imani, sijui karama za unabii, sijui na nini. Hizo ni tools zake au ni vitendea kazi vyake ambavyo vinasaidia kutimiza yale zile kazi ambazo ametakiwa kufanya. Maanake ni kwamba Roho Mtakatifu amekuja kwetu ili aweze kutuongoza, kutusaidia, au niseme hivi, ameletwa kwetu ili atusaidie. Anatusaidia katika nini? Anatusaidiaje? Kutuongoza na kutupeleka katika kweli yote, kutukumbusha yale ambayo Yesu Kristo ametufundisha, lakini pia kutushuhudia kuhusiana na Yesu Kristo, lakini pia amesema kutupasha habari ya mambo yajayo, lakini pia kutupasha habari ya mambo ambayo anayachukua kutoka kwa Baba na kutuletea sisi. Anafanyika kama vile daraja. Lakini tunajiuliza swali, kwa nini usaidizi wa yote haya? Kwa nini usaidizi wa yote haya? Kwa nini afanye yote haya? Kuna ulazima gani kwa kuwa Yesu Kristo aliimaliza ile kazi pale msalabani, na kwamba kwa imani tu, kwa kumwamini Yesu Kristo tunakuwa tumetoka katika ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa nuru, tumetoka mautini na tumeingia uzimani. Sasa kwa nini tukiwa uzimani Roho Mtakatifu anatakiwa atusaidie haya? Atusaidie, ahakikishe tunaingia, anatuongoza kwenye kweli yote, ahakikishe anatusaidia. Tena kuna sehemu nyingine inazungumzia habari za kutusaidia kuomba pale tunapokuwa hatuwezi, pale tunapokuwa dhaifu, anatusaidia kuomba, atusaidie. Yani ni msaidizi ambaye yuko pale, atusaidie kuijua kesho yetu, maanake anatueleza mambo yajayo, atusaidie katika kutushuhudia Yesu Kristo. Atusaidie kutufundisha yote. Kwa nini wakati tayari tuko uzimani? Kwa nini? Yako mambo mengi sana, lakini katika mazungumzo tutaangalia machache. Lakini ukisoma Biblia unazikuta sababu ni nyingi sana. Okay, sasa sisi tunataka tuzungumzie hizi, maanake najua haya mengine yote, kuongozwa katika ufalme wa Mungu, kuongozwa katika kuingia katika kweli yote. Kuna mtu ananipigia naona ananivuruga kidogo, lakini anyway tuendelee. La haya yote kuona kwamba hivi unaongozwa kuwekwa katika kweli yote na nini na nini, na Roho Mtakatifu anatufundisha. Roho, najua hayo unayajua kwa sababu yamezungumzwa sana, hayo unayajua. Lakini sasa mimi nataka tuingie tuangalie kwa nini haya yote, kwa nini Roho Mtakatifu haya yote, kuna kitu gani ambacho kinafanyika ni lazima haya tufanye?
Kuna kitu gani ambacho kinafanyika ili lazima haya yote atufanye? Kuna kitu gani eh? Kwa hiyo hebu leo tutazungumzia haya ambacho ndio hicho kwamba akiingia ndani yako. Kwa hiyo hapa ni kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako ili kuweza kuaccomplish yote hayo, ili kuweza kufanikiwa katika mission aliyonayo kwetu, ili kuweza kufanikiwa na kuhakikisha kwamba anatuongoza katika kweli yote, kwamba anatufundisha kufanya nini. Kuna vitu ambavyo akiingia ndani yako lazima avifanye kwanza, no, ili aweze kukuongoza, kwa sababu pasipo kukufanya hivyo hawezi kukuongoza au wewe hauwezi kuongozeka. No. Kwa hiyo ni lazima anapoingia ndani kuna kitu ambacho anakifinyanga, anakitengeneza ili uweze kukaa sawa sawa. No. Kuna vitu ambavyo anavifanya ili uweze kumsikia pale ambapo anakuwa anakuletea habari. Kuna vitu ambavyo anafanya. No. Katika hivyo vitu viko vitu kama vinne hivi. Viko vitu kama vinne hivi. Cha kwanza kabisa anakufanya kuwa mwana wa Mungu. Anakufanya kuwa mwana wa Mungu. Maandiko yamezungumzia habari ya kuzaa. Tutaangalia vizuri kwamba anakuzaa. Unaona? Tutaangalia vizuri. Lakini jambo la pili, anakufanya unakuwa mmoja na Baba na Mwana kwa kukuwezesha kukaa ndani ya Yesu Kristo. Jambo la pili, anakufanya kuwa mmoja. Eh? Anakufanya unakuwa mmoja na Baba na Mwana kwa kukuwezesha kukaa ndani ya Yesu Kristo. Lakini pia analidhihirisha lile neno la Mungu kuwa halisi kwenye maisha yako ya mwilini. Kwa sababu kumbuka, neno liko katika hali ya kiroho. Neno lina nguvu, lina uweza katika hali ya kiroho. Ili liweze kupata mwili, liumbike, lianze kuonekana halisi, ni lazima Roho Mtakatifu aweko pale. Unaona? Ili yeye ndio mzalishaji wa lile neno. Analiatamia na kulizalisha. Ile nguvu yake ndio ambayo inaatamia na kulizalisha ili liweze kuwa halisi. Kama Mungu amesema utabarikiwa, basi ukiliamini hilo neno, ukilipokea hilo neno na kuliamini kweli, uanze kuona unabarikiwa na baraka zionekane. Sasa anayezidhihirisha zile baraka zinazotokana na neno ni Roho Mtakatifu. Tutazungumza vizuri tutakavyokuwa tukiendelea na mazungumzo. Lakini jambo jingine ambalo anafanya ni anaachilia nguvu na uweza wa kimungu ndani ya mtu ili kumwezesha kutenda kazi ya Mungu na kuzaa matunda, ikiwa ni pamoja na kuishi. Tunaishi kwa nguvu na uweza wa Mungu. Unaona? Wale watoto wa Mungu hawaishi kwa kitu kingine isipokuwa wanaishi kwa nguvu na uweza wa Mungu. Umeelewa? Kwa maana hiyo nguvu inaachiliwa ndani yetu na nani? Na Roho Mtakatifu. Na ndio maana saa nyingine tunakuwa tuna maombi ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu zinapopungua, kuna vitu pia vinapungua. Umeelewa? Kwa maana hiyo ni kwamba inabidi kuomba kujazwa nguvu. Maana yake hiyo nguvu inaachiliwa. Na maandiko yameweka wazi kwamba ndani yenu iko nguvu itendayo mambo ya ajabu mno kuliko hata jinsi tuombavyo. Umenielewa? Maana yake hiyo nguvu iliyoko huko ndani anayeiachilia ni Roho Mtakatifu. Nitolee mfano, ni sawasawa na jua. Jua. Ya, nikizungumzia jua labda kwa mfano kidogo. Jua likiwepo pale linaonekana lile tufe jekundu, si ndivyo? Lakini kiuhalisia ile ni gesi iliyozunguka ambayo inatengeneza mpaka ule wekundu. Umeona? Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ndivyo alivyo, kwamba yuko hapo ndani. Kwa hiyo kazungukwa na ile nguvu. Ile nguvu jinsi ilivyo huko ndani ndio hiyo nguvu ambayo inakuchaji na wewe unakuwa na nguvu. Kwa maana hiyo unaweza kutembea kwa mamlaka, unaweza kutembea kwa uweza, ambapo kinywa chako kinakuwa nguvu, neno lako unavyolitamka linakuwa nguvu. Hiyo nguvu ni hiyo ya Roho Mtakatifu iliyoko huko ndani. Naamini unapata picha. Utakuwa umenielewa sasa kwamba cha kwanza kabisa akiingia anakufanya kuwa mwana wa Mungu, cha pili anakufanya unakuwa mmoja na Baba na Mwana, cha tatu mmoja Baba na Mwana, yeah. Alafu cha tatu anadhihirisha neno la Mungu kuwa halisi kwenye maisha yako, lakini cha nne anaachilia nguvu na uweza wa kimungu ndani yako. Unaona? Ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakifanya ili kuweza tu kutimiza, kuweza kukuongoza vyema, kukupeleka katika kweli yote, ili kuweza kumsikie pale anapokupasha habari, ili uweze Kukubali kuongozeka pale anapokuongoza, ukubali kuongozeka. Umeona? Ili yani kila kitu haya yote anayafanya ili kuweza kuaccomplish ile mission ambayo ametumiwa ulimwenguni na Mungu Baba na Mwana. Unaona? Kwa sababu kila mmoja alikuja kwa mission. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unakuwa unanielewa vizuri. Sasa hebu tuanze kuangalia jambo la kwanza. Ni namna gani basi anavyokufanya kuwa mwana? Sijui kama ulishawahi kujiuliza. Maandiko yameweka wazi kabisa katika ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13, maandiko yanasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba tuliompokea Yesu Kristo tumepewa uwezo wa kufanyika wana. Maanake unapompokea Yesu Kristo wewe unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Sasa ulishawahi kujiuliza huko kufanyika mwana wa Mungu kunafanyika fanyikaje? Eh? Katika mtizamo wa Roho Mtakatifu. Maana yake yako maelezo mengi, lakini yote yanalenga kitu kimoja, kila mtu katika hali ya portion portion, katika mlengo wa Roho Mtakatifu. Maana yake maandiko yameweka wazi kabisa kwamba amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu shika hilo neno uwezo. Maanake sio kwamba unafanyika hapo kuwa mtoto wa Mungu, bali inaachiliwa nguvu inayokufanya wewe kuwa mtoto wa Mungu. Unaachiliwa uwezo, uweza wa wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu pale unapoamini, pale tu unapompokea Yesu Kristo, huo uwezo unaachiliwa ndani yako. Umeelewa? Huo uwezo unaachiliwa ndani yako, uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Naamini utakuwa umenielewa. Shika hiyo kwamba uwezo hapo, hicho kipointi, aliwapa uwezo wa kufanyika, sio kwamba umefanyika mwana. Unaona, pale baada ya kumpokea umefanyika mwana, umepewa uwezo. Huo uwezo uliopewa ni uweza gani ambao unakufanya wewe kuwa mtoto wa Mungu? Eh, ni uweza gani? Angalia maandiko katika, anasema hivi, anasema katika Galatia sura ya 4 mstari wa 6. Galatia sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Anasema kwa kuwa sisi tumefanyika kuwa wana, Mungu alimtuma Roho, naona Roho wa mwanaye ambaye ni Roho Mtakatifu. Angalia hiyo roho hapo kubwa, ni Roho Mtakatifu alimtuma ndani yetu. Huyu Roho ndio anayetusababisha sisi tumtambue Mungu kuwa ni Baba. Umeelewa? Tumtambue kuwa Mungu ni Baba. Umeelewa? Lakini hebu angalia katika ile Warumi 8 mstari wa 15, 16, afu tutarudi mstari wa 14. Anasema hivi, anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho hii ni roho ndogo, wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kumbuka hapa katika Wagalatia amemsema roho wa mwanaye, amemtaja kwa herufi kubwa, lakini hapa ametaja kwa herufi ndogo. Umenielewa? Sasa sikiliza, anasema mstari ule wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Hii roho ya kwanza ni kubwa. Anasema mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hapa napata picha vipi? Tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa sisi kushirikishwa Roho wa Kristo ndani yetu. Roho wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ni roho ya Kristo. Kama jinsi sisi tulivyo na roho. Umeona? Basi Roho Kristo naye ana roho. Roho huyo ndiye Roho Mtakatifu. Umeelewa? Ndio maana unaona hapa ameandika kwa roho ndogo kwamba hamkupokea roho wa utumwa.
Maanake yule Roho wa Kristo sio roho wa utumwa. Unaona, anasema bali mlipokea roho wa kufanya wana. Maanake tulipokea roho ya kufanywa wana. Roho ya Kristo tulipoipokea ndani yetu ndio inayotufanya wana. Lakini cheki mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, yaani Roho mwenyewe. Lakini hapa angalia kwenye Wagalatia 4:6 anasema Mungu alimtuma Roho wa mwanaye, ametumia roho kubwa. Umeelewa? Maanake ni kwamba tunafanyika kuwa wana kwa kushirikishwa Roho wa Kristo ndani yetu. Maanake ule uweza ambaye anasema mnapewa uweza, ule uweza ni Roho Mtakatifu. Unaona? Ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Maanake Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu ndio anayetufanya sisi kuwa wana. Unaona? Kwa kutushirikisha, kwa sijui nisemeje, kwa kuwa yeye ni Roho wa Kristo, anapoambatana na roho zetu, yeye ndio anayetengeneza zile roho zetu na kuzifanya, nitakufundisha vizuri huko mbele, na kuzifanya tufanane na huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo. Umeelewa? Yaani huyu Roho Mtakatifu anapokuja kushiriki, kuambatana na roho zetu, anamtengeneza huyu roho wetu na kumweka katika hali ambayo inafanana na Roho wa Kristo. Yaani anatufanya kuwa Roho wa Kristo. Maanake anapozungumza kwamba hivyo kuzaliwa na Roho, hamaanishi kuzaliwa kikawaida. Hapana, bali ni kufananishwa na Yesu Kristo. Huko ndiko kuzaliwa. Kumbuka Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Maana yake ni kwamba sisi tunafananishwa na mwana wa Mungu. Tunapotengenezwa na kufanana kama mwana wa Mungu katika hali zote, pasipo kupungua, kwa asilimia zote, vile vile jinsi alivyo, ndivyo hivyo hivyo na jinsi sisi tulivyo. Kwa maana hiyo yeye kama ni mwana na sisi ni mwana. Na ndio maana maandiko yameweka wazi kabisa katika ile Rumi 8 mstari wa 29. Rumi 8 mstari wa 29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Unaona, kwa hiyo ni mpango wa Mungu toka zamani kwamba sisi tufananishwe. Umeelewa? Sisi tufananishwe na Yesu Kristo. Ni mpango wa Mungu toka zamani, toka asili, toka kwa kuumbwa mwanadamu. Ni mpango wa Mungu sisi tufananishwe na Yesu Kristo. Lakini dhambi ilipoingia ndani yetu iliondoa. Kumbuka hapo mwanzo Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake, lakini dhambi ilipoingia ndani yetu ilichakachua ile sura na mfano wa Mungu, yani iliondoa ile sura na mfano wa Mungu, kuliingia sura na mfano wa kitu kingine kabisa. Na ndio maana katika ile Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3 ukisoma maandiko anasema hivi, Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Manake je, kwa nini alizaa kwa sura yake na kwa mfano wake? Na kwa nini maandiko yamepinpoint hapo kwamba kwa sura yake na kwa mfano wake? Na huku mwanzo Mungu wakati anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano. Umeelewa? Manake mwanzo tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini dhambi ilipoingia duniani iliondoa sura na mfano wa Mungu ndani yetu, tukawa kitu kingine, tukawa na moyo wa jiwe. Unaona, manake maandiko yanasema kwamba ataondoa moyo wa jiwe na kutuwekea moyo na kutumbia moyo wa nyama. Unaona? Manake ni kwamba tulipoteza ile sura. Manake toka mwanzo Mungu alitegemea kabisa kwamba mtu anayemuumba atakuwa na sura na mfano wake ambaye amefanana na mwana wake. Ndio maana Yesu Kristo ililazimika kuja ili kuja kurejesha zile hali zote ambazo tulikuwa tumepoteza baada ya dhambi. Umenielewa? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yesu Kristo kabla hajafa alikuwa na title ya mwana pekee. Kabla hajafa, ukisoma maandiko, kabla hajafa msalabani na kufufuka, alikuwa na title ya mwana pekee. Na maandiko yaliweka wazi kabisa, wakati anabatizwa sauti ilisikika, Mungu akimshuhudia kwamba huyu ni mwanangu mpenzi. Unaona? Maana yake ni kwamba kulikuwa hakuna mwana mwingine duniani isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Siku ile katika kipindi Cha Yesu kabla hajafa. Kulikuwa hakuna mwana mwingine duniani isipokuwa ni yeye peke yake. Lakini cheki, tunaona baada ya kufufuka kuna kitu kina change, kwamba yeye akadrop ile title ya wana pekee, akawa mzaliwa wa kwanza. Manake kama mzaliwa wa kwanza wako wana wengi wengine. Umenielewa? Manake ni kwamba Yesu Kristo akawa mzaliwa wa kwanza katika ile hali ya sura na mfano wa Mungu na kila kitu. Umenielewa? Na kila kitu kwa namna ambavyo Mungu alikuwa amekusudia katika ile kazi ya Calvary, kilichokuwa kimekusudiwa ndio Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa maana hiyo sisi wengine tukafananishwa. Nataka niseme nini? Kwamba Yesu Kristo alipozaliwa kutoka katika tumbo la mauti, sio tumbo la Mariamu, tumbo la mauti. Maanake Yesu Kristo alipofufuka, ukisoma maandiko kuna hicho kitu kwamba tumbo la mauti. Umeelewa? Alipofufuka kutoka katika mauti, alikuwa katika species nyingine kabisa tofauti na yule ambaye alikuwa hajafa. Umeelewa? Ilikuwa ni species nyingine kabisa, yaani ni mtu mwingine, unaona, ambaye ndio yule ambaye anatakiwa afananishwe na hawa wengine, unaona, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza. Umeelewa? Kwa maana hiyo Yesu Kristo ni prototype ya wana wa Mungu, au niseme nikitumia toleo la kwanza, hapana, hapana. Yesu Kristo ni prototype. Sijui labda ndo toleo la kwanza, lakini elewa kwamba ni prototype. Prototype ni ile model ya kwanza ambayo inatolewa, ambayo vingine vyote vitakavyofuata hapo vinafanana hivyo hivyo katika kila kitu, nini na nini na nini na nini, kama jinsi ile toleo la kwanza jinsi lilivyo. Unaona? Maana yake ni kwamba Yesu Kristo ni prototype. Kwa maana hiyo sisi tunafananishwa na Yesu Kristo aliyefufuka ambaye ni prototype. Ndio maandiko yanavyosema katika hiyo Rumi kwamba wafananishwe. Kwa maana hiyo tumefananishwa na Yesu Kristo kwa namna hiyo. Maana yake jinsi alivyo katika hali zote ndivyo jinsi tulivyo. Alipoketi tumeketi, yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kama jinsi yeye alivyo, mamlaka na uwezo alizonazo ndizo sisi tulivyo wana wa Mungu. Unaona kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ametushirikisha roho wake ndani. Unaona? Ametushirikisha roho wake, yani roho wake tunaye ndani. Huyu roho ndo anayetufananisha na Yesu Kristo. Anatutengeneza, anatufinyanga, tunafanana katika ile hali. Anaweka kila kitu kama jinsi ambavyo prototype alivyo, na sisi anatufanya vile vile. Ndio maana Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza wetu sisi watoto wa Mungu. Nafikiri utakuwa umenielewa sasa kwamba hivi tunazaliwaje. Unaona? Tunazaliwaje? Hatuzaliwi katika uzazi wa kawaida kama jinsi unavyofikiri kwamba nimezaliwa na Roho Mtakatifu. Namna no, tumezaliwa na Roho Mtakatifu kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani yetu. Roho Kristo yule yule aliye prototype katika hali zote, mahali alipoketi, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, jinsi alivyo, sisi tumefanyika kuwa nani? Makuhani na falme kwa Mungu. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, anatawala, anamiliki, na sisi tunatawala, tunamiliki. Ile mamlaka na uweza na nguvu, utukufu ule alionao ndio utukufu tulionao. Yote hayo ambayo anayaachilia ndani yetu na sisi kutufanya hivyo ni Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo ambaye anaishi ndani yetu. Ndio maana ni muhimu sana kwamba unapomwamini Yesu Kristo uhakikishe unajazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Usiishie tu pale kwamba umeongozwa sala ya toba. Sala ya toba ni mwanzo, ni mlango wa Roho Mtakatifu kuingia, kwa sababu imani, Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani yako pasipo kuwepo na imani, usipokuwa umeamini, kwa sababu huwezi kumpokea Roho wa Kristo kama hujampokea Yesu Kristo. Ni lazima umpokee Yesu Kristo aliye na huyo Roho, ndipo ambapo huyo Roho na akae ndani yako aanze kukutengeneza na kukufanya kuwa mwana wa Mungu. Na ndiyo maana Yesu Kristo alisema kwamba tutabatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Maanake ni kwamba ubatizo anaoubatiza Yesu Kristo ndio huo mtengenezo wa kufanyika kuwa mwana. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakufanya kuwa mwana. Sasa usiniulize kwamba kama sina Roho Mtakatifu mimi ni nani. Nafikiri majibu yako wazi hata ukisoma maandiko kwamba kama huna Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni kwamba wewe hujafanyika kuwa mwana. Ni maandiko, sio mimi, ni maandiko kwamba kama wewe huna Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni hujafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Maanake anayetufanya kuwa mwana wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na maandiko yameweka wazi kabisa kwamba wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anamuongoza mtu kutoka ndani. Roho Mtakatifu anamuongoza mtu. Umeelewa? Kwa maana hiyo, kama huna Roho Mtakatifu, wewe unaongozwa na nani? Hmm? Kama huna Roho Mtakatifu ukoje? Manake kama huongozwi na Roho, manake wewe sio mwana wa Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayetuongoza na kutupeleka katika kweli yote, yani kutupeleka katika usahihi wote, kutupeleka kwa namna ambavyo tunatakiwa tutembee kama wana wa Mungu. Manake anayetembea nje na uongozi wa Roho Mtakatifu, huyo sio mwana wa Mungu. Umenielewa sasa jinsi ilivyo muhimu sana kwa wewe kuhakikisha kwamba una huyu Roho Mtakatifu ndani yako. Unatakiwa ujazwe, umpokee Roho Mtakatifu ndani yako. Cha kwanza kabisa, mpokee Yesu Kristo. Mwamini kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ni simple tu, wala hata sio dini kusema eti uhame utoke hii uingie hii dini hii eti ndio umeokoka. Hapana. Kuhama dini si kuokoka. Bali kumpokea Yesu Kristo kwa kumwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kumwachilia maisha yako, kumfanya kuwa yeye ni Bwana wako. Hivi unajua maana ya Bwana? Maana ya Bwana ni kwamba amekumiliki, amekununua, anakuongoza yeye. Maana yake ni kwamba kumwachia maisha yako akuongoze yeye, kumfanya kuwa Bwana, umtii, umsikie, unaona, mtende wote. Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo inatakiwa. Mwamini Yesu Kristo, mpokee kwanza kama hujamwamini Yesu Kristo. Lakini kama umemwamini Yesu Kristo na ulikwisha ongozwa sala ya toba na una uhakika ndani ya moyo wako kwamba huna Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna wengine pale anapoamini tu unashangaa baada ya muda mchache hapo hapo anapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kinachobakia ni nguvu tu za Roho Mtakatifu kudhihirika ndani yake. Kwa maana hiyo, kama una uhakika una Roho Mtakatifu ndani yako, fanya juu chini uweze kumpokea. Na kufanya juu chini ni kiu ya ndani. Muombe Mungu kwamba Mungu, na mimi nataka nijazwe ujazo wa Roho Mtakatifu, nijaze, nijaze. Yaani wewe omba, jaza, jaza. Roho Mtakatifu njoo ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu njoo ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu njoo ingia ndani yangu. Sijalishi upo au haupo, lakini mimi ninachotaka njoo ingia ndani yangu, najidhihirishe kwamba uko ndani yangu. Yaani maana umesema kwamba tukikuamini, tukampokea Yesu Kristo, yeye na Baba watajidhihirisha kwetu. Hivyo jidhihirishe ndani yangu. Jidhihirishe ndani yangu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kama tulivyosema katika mazungumzo yetu ya siku ya pili kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe amealika watu. Amealika watu. Kwa maana hiyo unatakiwa umpokee Yesu Kristo ili uweze kuwa na huyu Roho. Ili ukiwa na huyu Roho ndivyo ambavyo yeye akufanye kuwa mwana wa Mungu kwa kukufananisha na Yesu Kristo, ambapo ulikuwa ni mpango wa Mungu toka mwanzoni. Inawezekana kabisa uko hapo, eh? Ni dada, au usiseme mimi ni mtoto mdogo. Inawezekana unayeniangalia una miaka 18, maanake kwenye mitandao kuna miaka 18. Na pengine umeibiaibia huko Facebook hauna miaka 18. Usiseme mimi ni mtoto mdogo kwamba sihitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Watoto wachanga walioko tumboni mwa mama zao walijazwa Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mama zao. Maanake hata wewe una uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, kama unataka na haujamwamini Yesu Kristo, hebu kwanza, na unataka kumwamini, unamtaka huyu Yesu aingie ndani yako ili akushirikishe Roho wake, unamtaka, eh? Naomba unifuatishe maneno haya. Hebu sema, e Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote na mabaya yangu yote. Siku ya leo naachilia moyo wangu, ninafungua moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuamini wewe kuwa ni Mungu uliyekuja duniani ukafa, ukazikwa na ukafufuka, uko hai. Karibu ndani yangu, tawala maisha yangu, tawala roho yangu, tawala nafsi yangu, tawala kila kitu changu. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Kuanzia leo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kama umefuatisha sala hii, nikukaribisha katika ufalme wa Mungu. Hongera sana, umeokoka. Unachotakiwa ni kuendelea kujifunza ili kumjua sana Kristo na uweze kuzidi kuendelea kusimama katika wokovu. Pia hakikisha unaenda kushirikiana au kusali kwa watu ambao wanaoweza kukukuza, ambapo wako makanisani kwetu. Kuna fellowship nyingi tu ziko makanisani kwetu. Nenda ungana nao, endelea kujifunza, endelea kujifunza. Maswali na nini, muulize ambaye atakuongoza au uliza, hata unaweza ukanifuata ukauliza, hamna shida. Mimi nitakufundisha tu, na wala sina dhehebu wala sina mpango wa kuanzisha dhehebu wala kanisa. Mimi ni kufundisha, nimeitwa kwa ajili ya kufundisha na kumhubiri Yesu Kristo katika kila nafasi na katika fursa yoyote ambayo ninaiona ya kuweza kumhubiri Yesu Kristo. Na kama unatamani ufanyike kuwa mwana wa Mungu sasa kwa kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu, hebu sema maneno haya. Inawezekana labda uliokoka lakini ukawa bado huna huyu Roho Mtakatifu, na wewe ambaye umeokoka siku ya leo, hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Umesema kwamba yeyote atakayeamini atajazwa Roho Mtakatifu. Nami siku hii ya leo nimeamini, ninaomba unijaze Roho wako, ajae ndani yangu, anifinyange, anifanye kuwa mwana wako. Maana neno lako limeweka wazi kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya kuwa wana kwa kuachilia Roho ndani yetu inayolia Aba. Ninaomba siku hii ya leo nijaze Roho wako Mtakatifu na nguvu zake na vipawa vyake na karama zake, katika jina la Yesu Kristo. Nijaze nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, nijaze Roho Mtakatifu anifundishe, aniongoze katika kweli yote, katika jina la Yesu Kristo. Aniwezeshe kutembea katika mwendo wa wokovu ulio wa kweli, anifundishe iliyo kweli yako, anikumbushe yale yote ambayo umefundisha na tukayapokea kwa njia ya mitume. Tunakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu na upendo wako ni mkuu. Ndio maana ulimtuma Roho Mtakatifu kuja kwetu, kwa sababu hukutaka kutuacha sisi kuwa kama yatima. Hivyo naomba Roho wako Mtakatifu ajae sasa, ajae sasa, azidi kunishuhudia habari zako, azidi kunishuhudia neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati azidi kuongezeka, kila wakati azidi kububujika, kufanyike mito ya maji yaliyo hai ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.